Saa 6 usiku tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2021 ni siku ambayo album ya tatu ya Alikiba iitwayo Only One King imeachiwa. Kwa sasa unaweza kuisikiliza katika platform zote: Apple, Spotify, Boomplay Music, Audiomack na zingine zote ambazo ni sehemu ambazo unazifahamu unaweza kusikiliza muziki hapa YouTube vile vile. Album yote imetupiwa, kazi kwako tu kuweza kusikiliza. Aliachia hii tukiwa pale ukumbini, of course tulikuwepo katika launch au listening party ambayo ilifanyika Serena Hotel. Of course kuhusiana na uzinduzi na listening party, listening session ambayo ilifanyika hapo, tutakuletea recap baadaye, baada ya huu uchambuzi ama hii review ambao nakwenda kuifanya sasa hivi. Kwa hiyo nitakuwa mimi Esco pamoja na Chris Favors ambao tulikuwa pamoja kukueleza nini kilichoendelea pale na vitu kama hivyo. Tuwe kama jicho kwa ajili yako. Najua utakuwa umeona kupitia watu waliokuwa wanarusha live sehemu mbalimbali, lakini bila shaka unataka kujua zaidi kwa macho yetu vitu vilivyotokea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, recap ya listening party ya album hiyo inakuja. So hapa nachokwenda kufanya ni kufanya review ya ngoma zilizopo katika album hii. Wafahamu kwamba kuna nyimbo zingine ambazo zipo katika album hii ambazo zikwisha toka. Kwa mfano Jealous ambayo amemshirikisha Mayorkun Nigeria, kuna Salute ambayo amemshirikisha Rude Boy, alafu kuna Infidel, na ngoma nyingine ambayo ishatoka ni hii ambayo alifanya na vijana wake iitwayo Ndombolo ambayo amefanya na Kings Music wote. Kwa hiyo hizo sitazigusa kabisa, nitazungumzia zile ambazo zipo katika album hii ambazo ndo umezisikiliza ama ndo unazisikiliza sasa hivi. Wengine najua bado hamjasikiliza album hii sababu bado ni mpya sana. Kwa hiyo mtakuwa baadhi yenu ambao mmesikiliza mtakuwa naelewa kitu gani ambacho naongea. Sasa ameachia video ya wimbo mpya kutoka katika album hii. Wimbo wenyewe unaitwa Oya Oya, na hii ni video ambayo ameifanya South Africa. Colorful video, bila shaka umekwisha iona. Naamini kabisa ni video itakayotazamwa sana, au sio? So Oya Oya ni wimbo wa mapenzi, lakini ambao ni upbeat fulani, happy, anamwimbia mpenzi wake, style fulani za mdundiko, rumba zimechanganywa pamoja, zile nyimbo kama za chekecha cheketua zilizochangamka fulani hivi, unaona. Kwa hiyo anachomwimbia tu mpenzi wake ni kuhusiana na kwamba amedhamiria kumpenda, muoe, awe wake. Alafu katika beat of course kuna gitaa zinalia vizuri sana. Ukisikiza production ya album hii, alimtaja guitarist wake katika uzinduzi pale Serena Hotel, lakini jina lake nimelisahau. Lakini gitaa karibu zote zimepigwa na huyo jamaa na ndio official guitarist wake. Kwa hiyo amefanya kazi kubwa sana kucheza gitaa na kuongeza ule live katika production hii ambayo imesimamiwa kwa 100% na Yogo Beats. Beats zote katika ngoma hii ama ngoma zote katika album hii zimetayarishwa na Yogo Beats. Kwa hiyo anaongea tu kuhusiana na mapenzi, makopa yanajiita jina lako nani, na vimba najiona mwamba, kama noma na iwe noma. Yaani unaona kwamba ni assurance ya kwamba anampenda mpenzi wake na ni oya oya. Kwa hiyo they are happy na hakuna kucomplicate mambo na vitu kama hivyo. Na ukiangalia video yake utaona jinsi ambavyo wana move, wanacheza mtaani, washikaji wanamjoin na vitu kama hivyo. Kwa wale ambao wametazama video najua wanaelewa ninachokizungumza. Track ya pili inaitwa Amor, ni zuku fulani hivi na ni wimbo wa mapenzi vile vile. Na hii anamuelezea mpenzi wake jinsi ambavyo anaweza kufanya chochote kile as long as awe naye pamoja. Kama kunipenda uzidishe, kama ni mila za kwenu nifuatishe, uchumba unoge tuhalalishe. Kwa hiyo unaona wako katika process hiyo ya uchumba, lakini bado hawajafunga ndoa. Kwa hiyo anajitahidi kufanya chochote ambacho kitamplease huyu mpenzi wake ili aweze kufika katika level ya ndoa na vitu kama hivyo. Anaongea kuhusiana na kazuri kazuri katoto, sauti bado changamoto, hata kama mngekuwa kula na doto ningekuchagua wewe, anamwambia hivyo. Kuna vinanda vikali sana humu Yogo Beats kavipiga ambavyo utavisikia katika track hii ya pili ambayo inaitwa Amor. Track ya tatu inaitwa Tamba, na hii amewashirikisha vijana wake. Amewashirikisha Tommy Flavour, K Tuga pamoja na mdogo wake Abdu Kiba. Ni beat fulani hivi inachakacha, Zile chakacha kama unazijua zile za kupiga kama kanisani au wapi, unajua kuna gitaa zuri sana lile ambalo nimeeleza kwamba linacharazwa na gitarist wake ambaye ni official kabisa. Alafu kuna gitaa la bass zuri limetawala mno ndani ya ngoma hii hapa. Kwa hiyo ni wimbo ambao umechangamka. Maudhui yake ya huu wimbo inabidi usikilize vizuri. Kuna vitu viwili vinazungumzwa hapa. Ni wimbo ambao unaweza ukawa vile vile wa harusi, lakini harusi ambayo imekuwa blessed kupata mtoto, unaona? Kwa hiyo ni kama baba anaimba kuhusiana na furaha ambayo imekuja katika familia ambapo wamejaliwa mtoto, kwa sababu utaona namna ambavyo mashairi yanahusisha vile vile uzazi, yani kama baba kawa mzazi. Mwenyezi kani bless na simama wima kuona baba ndio mimi. Wajua kwenye harusi kuna baadhi ya watu ambao huwa wanafunga, wanawake siku hizi wanafunga ndoa wakiwa wajawazito tayari, yani anakuwa pale lakini ni mjamzito. Unaweza ukawa na maudhui kama hayo. Kuna mstari unasema, asante Mungu wangu umeniheshimisha. Of course hii ni chorus ilivyo inavyosema, umemstiri mke wangu, wamekosa la kusema, leo tamba mke wangu. Unaona? Kwa hiyo ni wimbo wa wanandoa zaidi ambao na kama wamejaliwa kupata mtoto basi ni jambo zuri. Na hiki anakiimba Ali, anasema naionesha hadharani hii furaha iliyo ndani yangu, leo nimempata pacha wa damu yangu. Na sio swala dogo kupata mtoto, ni baraka. So unaona ni wimbo ambao baba anashukuru kwa kujaliwa kupata mke mwema, mke mzuri, lakini vile vile Mungu amewajalia kupata mtoto, kitu ambacho ni majaliwa. Kuna watu ambao wapo katika ndoa kwa miaka mingi lakini hawajabarikiwa kupata mtoto. Kwa hiyo unaweza ukawa na ujumbe wa aina hiyo vile vile. Track ya 4 ni Jealous ambao kamshirikisha Mayakun, na kama nilivyosema ni kwamba nitazigusa zaidi zile ambazo hazijatoka kama official song. Alafu inakuja ngoma ya 5, Sitaki Tena. So huu ni wimbo ambao Ali anamwimbia mwanamke ambaye walizinguana, wameachana, na inaonekana ni kwamba mwanamke ndiye aliyezingua. Kwa hiyo baada ya kugundua kwamba alifanya makosa, so anataka kurudi tena kuendeleza uhusiano huo, lakini Ali ni kama vile amesha give up na mahusiano haya, kwa hiyo hataki tena. Na ni kama vile mwanamke alimuumiza moyo, kwa sababu anasema umenitesa moyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni break up song ya mwanamke ambaye anataka kurudi katika mahusiano, lakini ndio hivyo, kwa kile ambacho amefanyiwa katika mahusiano hayo hamtaki tena. Ndio maana title ya ngoma inaitwa Sitaki Tena. Na akaimba sana Ali humu. Kuna sehemu anavyoichezesha sauti katika wimbo huu, nimempa salute sana Ali kwa uwezo wake wa kuimba. Kwa hiyo ni moja kati ya ngoma ambayo ni kama kaimbia sifa hivi, kwa maana ya kuonesha vocal prowess, uwezo wake wa sauti, na kuashiria kwamba amebarikiwa sauti nzuri ya uimbaji. Track number 6, Salute, ambayo amemshirikisha Rude Boy, King Rudy. Hiyo ni ngoma ambayo ishatoka. Namba 7, Washa, akamshirikisha Nyashinski. So Washa ni wimbo wa kutamba kidogo na wa kutoa warning kwa haters na kuonesha confidence. Kuna wale wapenda habari zao, achana nao, wakileta nenda waambie mwisho wao, kwani wewe ndio alpha na omega wao. Sishindani spidi na baskeli ambao walinipa mwanya nikapiga bao nikashusha bao. So hiyo ni verse ya Alikiba, anaongea kuhusiana na hivyo kwamba kuna watu labda ambao waliwahi kumfanyia figisu au kuna muda alipitia hard time wakampa chance kidogo akapita na akawapiga bao. Alafu Nyashinski anakuja kusema hapa katika verse ambayo ameimba, washa moto usiogope, wanazeeka wengine wakizaliwa na wakutusema hawaishi, hakuna yeyote wa kusimamisha majaliwa. Kwa hiyo anaongea pia kuhusiana na hilo, walimwengu wanavyokuwa wanafanya hila zao na vitu kama hivyo, lakini as long as Mungu amekubariki basi hakuna ambacho anaweza kufanya. Kama kawaida ya Nyashinski, unajua rapper Nyashinski ni mtu ambaye ana uwezo wa kuimba style nyingi, na mara nyingi anaposhirikishwa atakupa vyote, atakuimbia alafu ata rap, baadaye anaweza akakupa na dance au vile vile. Kwa hiyo katika ngoma hii hapa ameimba kwa style tatu. Kaanza kwa kuimba, akaja kurap, alafu akaja kumalizia kwa kuimba tofauti kidogo hivi. Kwa hiyo amempa vyote vile ambavyo ana uwezo navyo. Ni moja kati ya ngoma ambayo so far imependwa sana, one of my favorite vile vile. Na of course ukiangalia hawa wote ni ma legend. Nyashinski ambaye ni member wa zamani wa kundi la Kleptomaniax, na yeye unaona Ali ni mkongwe mpaka leo. Kwa hiyo wamekutana legends wa East Africa. So naamini ni moja kati ya classic songs katika album hii. Track number 7, Washa.
Track namba 8 Infidel, ambayo of course unafahamu ilishatoka. Alafu track namba 9 Bwana Mdogo, ambayo amemshirikisha Pato Ranking. So unafahamu kwamba Alikiba na Pato Ranking wametoka way back, yani ni watu ambao wamekuwa pamoja, na unakumbuka katika Coke Studio Africa mwaka 2017 walifanikisha kutengeneza ngoma iliyofanya vizuri sana ambayo ni Katika, walishirikiana na Mastercraft na baadaye ikatoka kama official song vile vile. Kwa hii ni mara nyingine tena wamekutana pamoja kutengeneza ngoma hii ambayo inaitwa Bwana Mdogo, na tayari nimeona picha ambazo zinaonyesha kwamba video hii ishafanyika. Katika wimbo huu hapa ni Ali na Pato Ranking wanazungumza kuhusiana na dharau ambazo wanapokea kutokana na kuwa wanafanya mambo makubwa ambayo pengine hayategemewi kama wanaweza kuyafanya. Kwa hiyo wakimuona wanamuita bwana mdogo, anafanya mambo makubwa, hawajui anachokifanya. Kilimanjaro anapanda mie bwana mdogo. So ni wimbo wa kujisifia kwamba unafanya mambo makubwa ambayo watu wengi hawaamini kwa sababu labda ya wivu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni wimbo fulani ambao unazungumza vitu kama hivyo, na moja kati ya ngoma ambazo katika usikilizwaji wa album hii pale Serena Hotel ulipata vibe kubwa sana. Track namba 10 inaitwa Habiti, kamshirikisha Khaligraph. Ukisikiliza wimbo huu hapa ambao unaanza kwa gitaa ambazo zimechafuka, wanasema ni distorted guitar, utajua tu kwamba huu ni wimbo mzuri sana. Moja kati ya ngoma ambazo zimependwa sana katika album hii. Kamshirikisha moja kati ya rapper bora kabisa kuwahi kutokea Afrika, Khaligraph Jones, ambapo ni wimbo wanamwimbia mpenzi ambaye anaonekana na wivu, hamwamini. Kwa hiyo anamhakikishia kwamba yuko peke yake na vitu kama hivyo. Unajua chorus yake ni rahisi tu. Kuna wimbo ambao nimesahau, nitanikumbusha, ni jamaa anaitwa Halidi au nani, ambaye alikuwa anaimba habibi habibi habibi, wimbo fulani wa Kiarabu. Kwa hiyo ametoa inspiration kutoka katika wimbo huu hapo. Khaligraph anaingia baada ya Yogo ambaye ni producer kuacha room kidogo ya beat iweze kucheza, na kuna piano fulani hivi kali sana inapigwa pale. Producer pekee ndo anaweza akaelewa ukali wa hicho kilichofanywa katika hizo sekunde chache za kumpa nafasi Khaligraph kuingia katika verse yake ambayo ameua vibaya sana. So nikupe story moja. Wakati nimetoka pale Serena nje, sasa tunajiandaa kuondoka, nikamkuta mheshimiwa mbunge wa Muheza Mwana FA anausikiliza huu wimbo katika gari yake kwa sauti kubwa sana. Akaniita, Sky, Sky njoo, I see, njoo tusikilize wote. So akaniita tusikilize wote. Yani alikuwa anahitaji tu tusikilize wimbo pamoja. So pale tukaanza kusikiliza, alikuwepo Lodize, Mila Dayo pamoja na Adamu Mchomvu. Yuko kwenye gari lake lile, unajua gari za waheshimiwa, afu mziki kama wote tukawa tunasikiliza pamoja. Kwa hiyo FA kwake huu nadhani ndio wimbo mkali zaidi, na amependa sana kile ambacho Khaligraph amekifanya, na kwa kweli Khaligraph kaua sana, one of the best verses ambazo amewahi kuzifanya. Wafahamu kwamba Khaligraph ni mnyama siku zote, lakini I'm telling you katika hiki ambacho amekifanya amethibitisha kwamba ni rapper mmoja hatari sana, na sijui nini ama ni nani aliyewaza Khaligraph kuwepo katika wimbo huu, kwa sababu ilikuwa ni uchaguzi sahihi kabisa. Kwa hiyo na yeye vile vile Khaligraph anamsifia mpenzi wake, daktari nitakutibu hata kwa picha phone, kama mimi ni wako sitaki kuwa mtu wa watu. Na yeye vile vile anamthibitishia mpenzi wake kwamba pamoja na maneno anayosema kwamba labda mimi na watu wengine ama ninachepuka na vitu kama hivyo, kama mimi ni wako sitaki kuwa mtu wa watu. Major verse katika track hii hapa, Habiti, track number 10. Track number 6, 11, Give Me That, ambapo of course hii hapa Alikiba amejaa kama mcharo anasema. So ana hela za kuspendi tu. Mchukua mpenzi wake kapendeza, wanaenda club, DJ piga ngoma kali, msichana anacheza kiuno chake kizuri, nini, sakata rumba. So ni wimbo wa kujirusha zaidi, au sio? Give me that, give me that look, give me that dance, give me that beauty, vitu kama hivyo. Wimbo fulani hivi ambao una mahadhi ya dancehall na ni purely club banger, purely kufurahia, lakini akiwa anamsifia mpenzi wake na vitu kama hivyo, hadi majogoo tunavyokesha kama popo. Kwa hiyo ni ngoma fulani ya kuvibe, it's a vibe song. Track namba 12 ni Teke. Sasa hii hapa ni Teke, by the way, ndio ngoma iliyopata vibe zaidi pale Serena Hotel katika usikilizaji wa album hii, na ilirudiwa mara mbili kwa sababu noma sana. Amewashirikisha vijana wawili wa nchini Afrika Kusini, Black Diamond, ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi. Huu wimbo watu waliposikia wametabiri, na nimeona comments za watu pia katika YouTube kwamba Huu wimbo unatabiriwa unaweza ukaja kuwa one of the official songs za kombe la dunia mwaka 2022 Qatar. Sasa ukiongea kuhusiana na hilo, basi ina maana kwamba kama ikitokea, basi Ali atakuwa tajiri sana kama hiyo kitu ikitokea. Naona kabisa hiki kitokea, labda Coca-Cola ama miongoni mwa sponsors wakitaka huu wimbo utumike kama official song za kombe la dunia, kwa sababu kuna ile sehemu anaimba ulalala lalalie. Sasa ilikuwa ikifika hiyo, ukumbi mzima ulikuwa unanyanyuka na kuambia it was a vibe. Na unajua kwamba katika party zote za Alikiba lazima awe na vijana wa Kariakoo kwake, so walikuwa na vibe balaa wakati wimbo huu unachezwa. Ni wimbo mzuri mno ambao naamini kabisa utafanya makubwa na unaweza kuwa number one song in Africa kama ukipata kile ambacho kinastahili. Kupata video nzuri, Black Diamond kwa South Africa wanatisha sana na wana nyimbo nzuri, na Ali ndo hivyo, wafahamu nguvu yake. So naamini kama ukiwa na video utafika mbali sana. So ni Teke Uwe na Mimi ni wimbo wa mapenzi, lakini kiukweli ni wa kufurahi. It's a happy song ambao ukiweka na football ndani yake itakuwa noma sana. Track number 13, Lemi amewashirikisha Sauti Sol. So hii ni mara ya pili Sauti Sol na Ali wanakutana pamoja. Walikutana katika Unconditional Bay, ambao of course ni wimbo wa Sauti Sol ambao waliwashirikisha. Ni wimbo wa mapenzi ambapo ukiusikiliza tu mara moja unajua kwamba huu ni wimbo wa harusi. Na naamini kabisa katika sherehe hizi za harusi utafanya vizuri sana. Humu ndani kuna nyimbo nyingi sana za harusi, ukiwemo huu hapa ambao ndio nadhani number one wedding song kutoka katika albamu hii. So anamwimbia tu mpenzi wako umependeza sana, hata ungekuwa na kasoro tungefanana, au sio? Bien ameimba, akafuatia Zavara, afu akafuatia Chimano. Kwa hiyo ni wimbo mzuri. Kwenye chorus of course wanasema tu chaguo langu ni wewe, nitakufa na wewe, vitu kama hivyo. It's a nice song na ambao naamini kwenye harusi nyingi sana utakuwa favorite. Track number 14, Utu. Wimbo una feeling sana na ni wimbo ambao kiukweli kama wewe ni mwanaume na umejaliwa kupata mwanamke ambaye ana utu, mwanamke ambaye anaweza kujali ndugu zako, anaweza kukujali wewe, akakuweka wewe mbele, akaweka familia yako mbele na yeye akawa nyuma, wanayoita ni selfless, basi umejaliwa kupata mwanamke mwenye utu. Kwa hiyo Ali katika wimbo huu hapa anamwimbia mke wake ambaye of course none other than Amina, au sio, Mama Kian. Kwa hiyo anamuelezea kwamba amebarikiwa utu na utulivu, licha ya upole na uzuri kabarikiwa utu. Wimbo ni mzuri sana, na vile vile Bwana Yogo ameiachia biti iimbe yenyewe kabla ya kuingia verse ya pili, ambapo Ali kuna vitu anaviimba hapa ambavyo anahisi vinaweza kawa ni vya maisha yake. Unakumbuka kuna mwaka kama mmoja uliopita kulikuwa kuna maneno mengi kuhusiana na ndoa yake ambayo of course yeye mwenyewe alikiri kwamba kulikuwa kuna matatizo kidogo, lakini naamini sasa hivi mambo yako vizuri kwa sababu walijaliwa kupata mtoto wao wa pili tena. Katika vesi hii ya pili anasema, siku zote maumivu yapo kutufunza, tukipata furaha jinsi gani ya kuitunza, huko nyuma hukumu zilishakumba. Kwa kifupi, katika vesi ya pili ameongelea vile changamoto mbili tatu ambazo zimewahi kutokea katika ndoa yake, au inawezekana ni kuimba in general kwa maana ya idea tu ambayo mtu yoyote anaweza aka resonate nayo, yani ikamhusu vile vile. So ni wimbo una feeling sana, Ali kaimba sana humu, naamini utaipenda. So wakati inachezwa pale Serena, Keituga msanii wake alikuwa amesimama muda wote na ielezea kwamba hii ndio ngoma ambayo anaipenda zaidi kwa sababu anampenda Ali ambaye anaimba sana kama hivi. Track namba 15 ni Ndombolo ambayo of course ishatoka. Track namba 16 ambayo ndio ya mwisho ni Happy, kamshirikisha Sarkodie. Huu ni wimbo wa mapenzi ambao ni wa kumhakikishia tu mpenzi wako kwamba unampenda na anajisikia furaha kuwa naye. I wanna be happy with you na vitu kama hivyo. So it's a nice song na ni wimbo ambao unafunga vizuri kabisa album hii yenye nyimbo 16. Vitu vingi ambavyo nimevigundua kutoka katika album hii hapa, na kitu kimoja ambacho Ali alikiri pale jana ni kwamba hii ni album ambayo hajaiandika yeye mwenyewe peke yake. Ameshirikiana na vijana wawili, Vanilla ambaye kumbe ni msanii wake vile vile, bila shaka atatambulisha siku za usoni, lakini vile vile Tommy Flavour. So amehusika sana katika kuisuka album hii. Na anasema hiki ni kitu ambacho ni mara ya kwanza, yani ni Yeye kuweza kuwapa power waandishi wengine wa control ile writing process kutengeneza album hii. Na amesema ni kitu bora ambacho amekifanya, na by the way haikuwa rahisi kwa sababu yeye mwenyewe ni mwandishi mzuri kuruhusu pia mawazo ya watu wengine, lakini anaamini kwamba ni kitu bora kabisa ambacho msanii anaweza kukifanya. Kwa hiyo ni album ambayo ameshirikisha akili za watu wengine, akili za vijana wenye njaa katika uandishi, na ndio maana imetoka hivi ikiwa na ladha za tofauti tofauti. Shout out sana kwa Yogo Beats. Aliongea kwa emotion sana pale, akasema imagine amepewa dhamana ya kumiliki nyimbo 16 kutoka katika album hii. Nyimbo zote hizi zimetayarishwa na Yogo Beats. Lakini kila ambacho amenishangaza na nilimueleza pale, nikamwambia Yogo, umewezaje kutengeneza nyimbo 16 na zisifanane? Sio kitu rahisi kwa maproducer, wanafahamu kabisa album inatengenezwa na producer mmoja, halafu yote ina sound tofauti, vionjo tofauti. Hicho sio kitu rahisi. So ni kazi kubwa sana Yogo amefanya, katengeneza masterpiece. Ni album kali, ni album ambayo sidhani kama ni rahisi kuskip. Nyimbo zote zimewekwa kwa mpangilio, nyimbo nzuri sana, features ambazo zimo amazing kabisa. Kikubwa ambacho nimekiona kingine ni kwamba wasanii, hasa hawa wasanii wenye nguvu, wanasahau kitu kimoja, kwamba Kenya ni wapenzi wa Bongo Flava. Katika nchi ambayo inasupport muziki wa Bongo, ukiachilia Tanzania, basi kiukweli Kenya wanasupport sana Bongo Flava. Kwa huwa anashangaa pale ambapo msanii mkubwa anaachia album halafu hauna msanii hata mmoja kutoka Kenya. Moja, unajikosesha opportunity ya album yako kupata zaidi, lakini pili, haulipi fadhila kutoka kwa nchi inayosapoti muziki wako kwa hali na mali. So hili ameligundua Alikiba, na alichokifanya, just imagine, kwenye album hii kuna Khaligraph, kwenye album hii kuna Nyashinski, kwenye album hii kuna Sauti Sol. Hivi unaelewa hiki kitu ambacho Ali amekifanya? Can you imagine kuweka one of the greatest artists of all time wa Kenya katika album moja? Can you imagine how powerful it is kwa Kenya? Can you imagine jinsi ambavyo Kenya watai bless album hii? Can you imagine this? Let me break down this for you. Sauti Sol linatajwa kuwa moja kati ya makundi bora zaidi kuwahi kutokea Afrika. Kundi ambalo lina awards kibao. Kundi lenye albums ambazo zimeuza. Classic albums. Wapo katika album hii. Can you imagine Nyashinski, moja kati ya rapper bora kuwahi kutokea katika kizazi ama katika muziki wa kizazi kipya Afrika. Mtu ambaye ni very exclusive kwanza, hata kwa Kenya tu, kwa wasanii wa Kenya kumshirikisha Nyashinski ni nadra. Yupo ndani ya album hii hapa. Halafu yupo Khaligraph, moja kati ya rapper bora kabisa kuwahi kutokea katika existence ya hip hop barani Afrika. Yupo ndani ya album. So unaelewa sasa jinsi ambavyo Ali ametumia strategy kubwa katika album hii hapa. Na ndio maana straight baada ya kutoka kwenye uzinduzi Serena amekwenda Nairobi kwa sababu ya kuipa heshima Kenya. Naamini kabisa kwamba hii ni heshima kubwa sana kwa Wakenya na watamuenzi Alikiba, wataienzi album hii hapa. Ni funzo kwa wasanii wa Tanzania. Ni kosa kubwa sana unapoachia album halafu hauna Mkenya hata mmoja. Ni mbaya. So Ali, hongera sana kwa kukumbuka hilo, kwa sababu Kenya na Tanzania ni kaka na dada, tunaingiliana kwa mambo mengi sana. Lugha yetu ni moja, tunaelewana vizuri zaidi, na ndio maana sisi hapa SNS kwa mfano YouTube, baada ya Tanzania inafuata Kenya, na Kenya wanatutazama sisi kwa asilimia kama 14, 15 wakati mwingine. Hao ni watu wengi sana. Consumers wa content ya SNS baada ya Tanzania ni Kenyans. So unaona jinsi ambavyo tulivyo karibu. Na hata ukiangalia kwenye comments za YouTube za zile nyimbo ambazo wamewashirikisha wa Kenya, angalia Kenyans ambavyo wako very proud. Na hapo watasema katika hii, wataeleza jinsi ambavyo wanajisikia katika hilo. So nimependa sana, na hiyo ni strategy nzuri mno. Of course Sarkodie, I mean, ukimpata Sarkodie kwenye album umehit the note. Na kama kawaida amedeliver. Very nice. Kwa hiyo maana yake hapa ni kwamba anawagana. Haya, ana wa Nigeria ndani kwa zile nyimbo ambazo zimeshatoka na Mayorkun, ana Rude Boy, ana Patoranking. Kwa hiyo Nigeria yote hii hapa. Ana wa South Africa, Black Diamond.
Kwa hiyo South Africa yote hii hapa. So it's a good strategy kwa maana ya Afrika, basi kaishika vizuri, kaishika sehemu zote muhimu za Afrika. East Africa anayo kwa maana ya Kenyans wamewakilisha vizuri kabisa, Black Diamond wamewakilisha South Africa, halafu vile vile Ghana, West Africa kutoka kwa Sarkodie, na vile vile Nigeria na yenyewe vile vile ikawashika vizuri sana. So kuna balance nzuri sana katika album hii. Labda North peke yake ndo hakuna mwakilishi, ambao of course ni interaction kati ya sisi na kaskazini huwa ni ndogo sana. Observation mbili tatu ambazo pengine zinaweza akazitumia katika album ijayo, na hizi ni zile ambazo vile vile moja alielezwa pale. Kuna mtu aliuliza kuhusiana na hili, nadhani Adamu Mchomvu alimwambia kwa nini hakuna mwana hip hop kutoka Tanzania katika album hii. Well, akakiri kwamba of course alifanyia kazi hilo, na anaamini kwamba katika album ya 4 basi wasanii wa hip hop kutoka Tanzania wanaweza wakasikika katika album inayokuja. Alafu kingine, hakuna msichana katika album hii. Watu wote walioshirikishwa kwenye album ni wanaume. So next time bila shaka hilo anaweza kalifanyia vile vile kubalance mambo ya gender pia ni muhimu. Muhimu vile vile kuwa na sauti za kike katika album. Halafu kingine, hakuna msanii nje ya Kings Music. Yaani wasanii alioshirikisha, hakuna msanii mwingine ambaye yupo nje ya record label yake. Na hii naionaga sana pia kwa wasanii ambao wako katika hizi label, ni kwamba wanakuwa na wapa priority zaidi wasanii wa kwenye label. Kwa hiyo nadhani pia inapendeza kwa mfano kama next time kuona Ali kamshirikisha msanii ambaye yuko nje kabisa ya record label yake ya Kings Music. Kama ni kukosoa, basi naweza nikasema hizo ni ndio kasoro pekee zilizopo ambazo kama ukiziangalia ni minor. Lakini kwa maana ya album yenyewe is a masterpiece, kama ambavyo nilisema katika post yangu niliyoweka Instagram usiku baada ya kumaliza kuisikiliza pale Serena Hotel, nikasema kwamba ni album nzuri sana. Ali amefanya kazi kubwa, naamini itakuwa na numbers kubwa sana kwa maana ya kustream. Naamini sasa hivi watu wanaenjoy album hii. Kingine kikubwa zaidi ambacho nimekipenda katika album hii ni kwamba Ali ameendelea kuihifadhi Bongo Flava tuijuayo, the real Bongo Flava music we know. Ali amepreserve, hajayumba katika composition yake, ame keep it real. So hicho ni kitu ambacho ningependa kumsifia sana Ali kwa kufanya hivi. Kuhusiana na jina la album ambalo ni Only One King. So kwenye Kiswahili, wakati nasoma Kiswahili, kulikuwa kuna usemi wanasema kwamba pale ambapo umesoma kitabu alafu yale ambayo yamezungumzwa yanaendana na jina la kitabu, yani title, basi tunasema jina la kitabu limesadifu maudhui. Sasa na hapa naweza kusema kwamba kwa sababu jina la album hii ni Only One King, mfalme mmoja peke yake, basi ni hakika kabisa kwa album hii ilivyo contain nyimbo 16 kali, basi ni hakika kabisa kwamba jina la album hii linasadifu maudhui yaliyomo. Kwa kujiamini kabisa nasema kwamba maudhui yaliyopo katika album hii yanasadifu jina la kwamba mfalme wa muziki ni mmoja tu, kwa sababu ya kile ambacho amedeliver katika album hii. Nenda ka stream album hii hapa. Fahari sana kwetu sisi wa Tanzania kuwa na msanii ambaye ametoa album powerful kama hii. Tumsupport na tuendelee kusupport pia wasanii wengine watakaoachia album kubwa zenye hadhi kama hii hapa. It's my favorite album, nitaisikiliza kwa muda mrefu. Kuna nyimbo nyingi sana ambazo nimezipenda, na ukitaka kujua my favorite kwangu, labda nikutajie tu nyimbo ambazo mimi nitazisikiliza sana kwa kurudia rudia. Ya kwanza kabisa of course ni Habit ambayo amemshirikisha Khaligraph. Alafu ya pili ni Utu. Mimi napenda sana nyimbo zenye feeling sana, yani nyimbo ambazo zina feeling napenda sana kusikiliza. Alafu of course ngoma nyingine ambayo nitaisikiliza kwa raha sana vile vile ni Teke ambayo amewashirikisha Black Diamond. So kwa ranking basi naweza nikaanza na Habiti, alafu inafuatia Utu, alafu inafuatia Niteke ambayo ameshirikisha Black Diamond, na zinafuata zingine. Lakini ni album ambayo naweza nikasikiliza nyimbo zote pasipo kuboreka au pasipo kutaka kuskip.
Kuwahi kusikiliza ngoma inayofuatia. Let me know umeonaje album. Niambie vile vile wewe katika nyimbo zote 16, hasa hasa zile ambazo zilikuwa zijatoka, ipi umeipenda? Which is your favorite? Na kwa nini? Tafadhali ningependa kujua. Kama bado hujaisikiliza, unachelewa sana kupata uhondo, tafadhali fanya hivyo.